Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko poa kabisa, uko katika afya njema kabisa, lakini pia vile vile kwa upande wangu mimi hapa Mr. Chapo niko poa kabisa, mambo yanasaidia na mambo yanaenda freshi kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa, weekend fulani hivi ya utulivu kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kuliko. Hii ni taarifa kubwa kuliko na moja kwa moja kutoka kwa watu wakubwa wawili. Ndio moja kwa moja kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize na chawa wake wa zamani. Namzungumzia hapa mwanamuziki ambaye alifanya vizuri mziki kipindi hicho, namzungumzia H Baba, mtoto wa Mwanza. Bwana, hii ni taarifa ambayo inaenda kuwahusisha watu hao wakubwa wawili, yani H Baba na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Watu kumbuke wazi kabisa kwamba mwaka mmoja nyuma tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize alikuwa na ushikaji sana, yani ushikaji ule wa kufa kufaana na chawa wake huyu hapa ama kakake huyu hapa, namzungumzia H Baba mtoto wa Mwanza. Nafahamu kwamba H Baba alikuwa ni mmoja kati ya mainfluencer na masapota wa timu nzima ile ya Konde Gang na kuweza kumlinda Harmonize kwa chochote kile ambacho kinamkuta katika swala la maneno, basi mtu mzima H Baba amekuwa akisimamia hilo na amekuwa akimlinda na amekuwa akijibu mashambulizi mbalimbali kutoka kwa machawa wengine wa timu nzima ile ya WCB. Namzungumzia chawa yule chawa Promax, namzungumzia hapa Baba Levo. Sasa bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba wiki hizi kama tatu nyuma hivi ama mwezi mmoja nyuma watu wameweza kumkimbia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yani machawa wote wa timu nzima ile ya Konde Gang wameweza kumkimbia. Namzungumzia hapa DC wa Instagram, lakini pia vile namzungumzia H Baba. Na tunafahamu kwamba siku ya jana mtu mzima H Baba alifanya conference mita ile ya Kariakoo, katika mita ile ya Msimbazi, na conference yake hii ilikuwa ikilenga masuala ambayo watu wengi kwa nini wanamkimbia Harmonize, yani machawa wanamuziki, na kwa nini Harmonize amekuwa akijitenga kama mwanamuziki pekee wakati ana kundi lake kubwa la Konde Gang. Bwana, hiyo ndio conference ambayo mtu mzima H Baba amekuwa akiifanya katika mitaa ile ya Kariakoo, katika mitaa ile pale ya Msimbazi. Sasa bwana, niko hapa kwa ajili ya ufafanuzi mzuri kwa yule ambaye amemisi kuona video ambazo zikimtaka H Baba jinsi anavyomtukana mtu mzima Harmonize kuhusu swala hili ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba kwa nini watu wengi wanamkimbia mtu mzima Konde Boy Harmonize. Sasa niko hapa kwa ajili ya ufafanuzi mzuri na ufafanuzi ambao tumefanyia uchunguzi wa kina na tumekopi maneno yale yale ambayo ameyaongea mtu mzima H Baba siku ile ya jana. Ni kwamba tunafahamu kwamba H Baba amekuwa supporter wa timu nzima Konde Gang, lakini pia vile siku ya jana ameweza kumtukana vikali na zimezungumzia amemtukana vikali mtu mzima Konde Boy. Na moja kati ya sababu ambazo amezitaja mtu mzima H Baba kwa nini Harmonize anakimbiwa na machawa, anakimbiwa na wanamuziki wake, sababu moja kubwa ilikuwa ni ubahili. Lakini ukiachilia mbali ubahili kwamba Harmonize hawapi hela machawa, lakini ukiachilia mbali swala hilo ni kwamba Harmonize yani ni mtu wa kukunja nafsi, yani ni mchoyo ama ni mtu ambaye anajijali yeye kama yeye. Hayo ni maneno ya mtu mzima H Baba, lakini pia vile vile kuna vitu vingi ambavyo mtu mzima H Baba alivyoongea moja kwa moja vikimlenga mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa nitakutajia sababu kubwa tano ambazo mtu mzima H Baba amezitaja siku ile ya jana, na ni kwa nini amezitaja sababu hizo kubwa tano zinazofanya Harmonize kukimbiwa na machawa wake ama watu wake wa karibu katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sababu ya kwanza, Harmonize ni mbinafsi. Yani Harmonize ni mbinafsi. Anataka yeye ndio yeye, hataki mtu mwingine katika timu nzima ile ya Konde Gang awe juu zaidi yake. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo mtu mzima H Baba aliitaja siku ile ya jana katika mitaa ile ya Msimbazi, katika jiji hili la Dar es Salaam, mitaa ile ya Kariakoo. Lakini sababu ya pili ni kwamba Harmonize hana fedha. Yani Harmonize ana pesa za kuwahudumia machawa wake na wasanii ambao wanapatikana katika timu nzima ile ya Konde Gang. Ninapozungumzia machawa namaanisha H Baba, lakini pia vile na mtu mzima Mwijaku DC wa Instagram. Lakini ninapozungumzia wasanii wake nazungumzia wakina Ibra, wakina Cheedy, wakina Anjella na wengine katika timu nzima ile ya Konde Gang. Hivyo basi Harmonize ana fedha za kuwahudumia wasanii wake, lakini pia vile ana fedha za kuwahudumia machawa wake hao wakubwa wawili, yani H Baba na mtu mzima Mwijaku, na ndio maana wamemkimbia na kwenda katika record label ile ya WCB. Lakini sababu ya tatu ni kwamba Harmonize hajui kuimba. Hivyo basi machawa wake hao wanafanya kazi kubwa kumpromote mtu ambaye hajui kuimba. Hivyo basi wanatumia nguvu kubwa, lakini delivery ile ya Harmonize katika mashabiki wake na katika game hili la muziki wa Bongo Flava limekuwa ni hafifu. Yani Harmonize hajui kuimba na hajui kucheza na mashabiki wake katika nchi nzima ya Tanzania katika swala hili la Bongo Flava. Bwana, hiyo ni sababu ya tatu. Lakini sababu ya nne ni kwamba anajali mapenzi kuliko watu wa kiume ama watu ambao wanamzunguka katika upande mzima wa Konde Gang. Anaposema anajali mapenzi kuliko watu wengine, inamaanisha kwamba Harmonize anampenda kweli kweli Kajala Frida. Hivyo basi machawa na wanamuziki wengine wanaopatikana katika record label ile ya Konde Gang anaona sio kitu, sio lolote, yeye yuko karibu sana Kajala Frida na anajali mapenzi kuliko hao watu ambao wanamsaidia kupush game lake katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Hiyo ni sababu ya nne. Lakini sababu ya tano ambayo mtu mzima H Baba ameongea siku ile ya jana ni hii hapa. Amesema kwamba Harmonize hana akili, yani hana kabisa uelewa kuhusu swala ambalo hili la mziki wa Bongo Flava na jinsi ya kutumia mbinu tofauti tofauti kufika mbali zaidi katika game hili la mziki wa Bongo Flava kama anavyofanya mtu mzima Nasibu Abduli na timu yake nzima ya WCB. Hizo ni sababu kubwa tano ambazo mtu mzima H Baba ameziongea siku ile ya jana na kuonesha wazi kabisa katika jamii nzima ya Kitanzania kwamba yeye kama yeye amemuama kabisa kabisa. Amemuama kabisa kabisa mtu mzima Harmonize. Lakini pia vile aligusia na swala la Mwijaku kutoka kabisa katika lebo ile ya Konde Gang. Lakini sio Mwijaku tu, amegusia hadi msanii Cheedy. Inasemekana kwamba Cheedy ndiye msanii wa kwanza atakayetoka katika lebo ile ya Konde Gang, atafuatiwa na Ibra, atafuatiwa na Anjella na wengine watafuata, kwa sababu ya hizo sababu kubwa tano ambazo nimekutajia hapo awali. Sasa hizo ni sababu za mtu mzima H Baba. Wewe jukumu lako ni kutoa maoni yako katika comment section, tuambie, je, unahisi sababu hizo ambazo amezitaja mtu mzima H Baba, kwa nini wadau, machawa na wanamuziki wanamkimbia mtu mzima Konde Boy? Je, ziko sahihi ama haziko sahihi? Dondosha comment yako kwenye comment section utuambie unatoa sababu gani na wewe, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update nyingi kama hizi.